Unajua iko hivi, yani unapomit na mwanaume, mwanaume ndo anajua alikotoka, alichokiacha na anakoenda na anachokikuta, na atakapotoka hapo alipokikuta akaenda kule anakoelekea. Siwezi kusema kwamba eti Mose au Bakuki hapa alipo kwangu amefika au hatatoka akaenda sehemu nyingine. Anaweza kutoka akaenda sehemu nyingine zaidi ya hapa alipofika, lakini mwisho wa siku lazima tuangalie situation ambayo iko. Sio mimi, ni mwanaume ndo amefanya. Hakunaga mtu ambaye akatoka labda yeye ndo akamtongoza mwanaume. Mwanaume always anaonyesha hisia au anatongoza, then maisha yanaanzia hapo. Kwa hiyo mimi sitaki kujua yeye kilichotokea huko nyuma. Kwanza hakunaga mtu ambaye utamkuta yuko mwenyewe, labda mgomba ukauchukua huko uliko porini ndo ulete duniani uanze kuishi nao. Sasa kitu ambacho kinanikera kila siku kuwa tunazungumza kitu kimoja, almost 2 years now. Nilikuwa sina mimba, nimebeba mimba, nimezaa, nimeendelea. Nilikuwa yani sijaitwa mama, nimeitwa mama, vitu vinaenda. Tunabishana kitu kimoja kila siku. Naongea leo, sitakaa niongee tena. Ni hivi. Yoyote yule anayejua kwamba yeye anahusika na vitu ambavyo anaendelea kuvifanya, ajue kwamba mimi sitokaa nibishane na yeye. Kama yeye ana uwezo akae aongee na bwana ambaye aliachana naye, kama anaweza kurudi nyuma, na asiongee na mimi. Na ndio maana inapotokea situation kama hiyo, mwanamke unaambiwa deal na bwana wako, usideal na mwanamke mwenzio. Ila mimi na deal na mtu mpaka unafika time unaona kabisa kosa sio lake, kosa ni la kule. Na mtu anakimbilia kwenye mitandao kuongea, always anaongea tu kwenye mitandao. Kama binadamu inakera yani, inafika time inakera. Sasa ni hivi, mimi kama mimi naongea, sitokaa nirudie kuongea hiki. Deal na bwana, kama ana uwezo arudi alikotoka. Ijapokuwa hawezi kurudi tena kwa sababu mwisho wa siku yeye mwenyewe amechoka na vile vitu ambavyo vilipofikia kwa kauli zake. Ikitokea amerudi na arudi, kwa sababu yote maisha, kwani tumeona wangapi bwana wanaenda mbele na wanarudi nyuma na maisha yanaendelea. Lakini sio kila siku tukae tunachimbiana mikwala, hey, ile, ile, yani uswahili too much. Umeongea vitu vingi, kuna time mpaka niliambiwa mchawi unaroga mtoto. And end of the day huyo huyo mtoto wako ukamleta nyumbani kwangu. Wewe unampeleka vipi mtoto wako mchawi amlee? Mwisho wa siku si ningeua basi. Lakini mimi nilifanya vile vyote kusudi tu ni kuonyesha kwamba mimi sio hivyo, yani sio hivyo unavyofikiria. Ningempata mganga mzuri ningekuua wewe unaelala na bwana, nisingemuua mtoto. Mimi nimloge mtoto ananihusu nini? Mtoto malaika wa Mungu anajua nini? Sina kosa na mtoto wa mtu, ila ningekuwa napata mtu mzuri ningeanza na wewe mama mtu. Ila ya nini kama nina uwezo wa kudhibiti bila mganga, ya nini kutumia wachawi? Tukae tunaroga nini haswa, kwa kipi kikubwa mno mpaka tukae tunakimbizana kwa waganga? Kama wewe unafanya, kaa ukifanya, lakini sitokaa ni kujibu, sitokaa kukujibishana nawe, sio tu kwa maneno, hata kwa vitendo unavyovifanya. Mimi nasikia vitu vingi, mbona sijai kuongea katika vyombo vya habari au kuongea kwenye Instagram manini. Mara ngapi umekuja nyumbani kwangu unachota michanga nje, unaondoka unaenda kuroga? Hao watu unawatuma wachote michanga wanakuja wanaongea. Mbona sijai kuongea chochote? Na nikaja nikakwambia kabisa tukae chini, mtoto wako akae alelewe, maisha yaendelee. Kwani mimi ni mpumbavu? Mimi sio mpumbavu na akili zangu timamu. Kwa unapokaa ukaongea au ukafanya kitu chako, fanya kwa akili zako timamu. Fanya kama mtu unayejielewa. Sio kila siku unakaa tujibishane kitu kimoja. Huko nilishapita, siko hivyo yani. Please, kama unaweza fanya maisha yako. Mbona vingi vimetokea hapo katikati? Mimi nikajua ume move on na maisha yako, kwa sababu mtu unapofikia mpaka hatua ulienda na wewe kunyakua huko ukapata viwembe vyako, it means kwamba ulishaendelea na maisha yako. Jitahidi, viwembe vya kawaida. Mimi mwenyewe nishapigwa sana, ila unanyakua akiwa kwako kwako, maisha yanaendelea. Ikishindikana unaenda unajaribu tena, kwa sababu hata wewe huyu akuwa kwako alikuwa na mwanamke wake anaitwa nani, Nesta sijui, ukamtoa kule akawa kwako, kamaliza hapo. Mimi nikamtoa kwako, na tena sio kwako, nilimtoa kwenu. Alikuwa na wanawake zake kibao, wengine kina Shuu sijui kina nani kina nani, wengine 150. Kwa hiyo wewe unapambana unavyoweza, akishakuwa wako hivyo. Na hata hapa alipofika ana uwezo akawa wa watu wengine vile vile, au akawa mtu mwingine vile vile, maisha yakaendelea. Ila wewe binti umeng'ang'ania kama ruba. Please bwana, leave my family alone, siwezi. Please leave my family, sitaki matatizo na wewe. Niache, niache. Una nini na mimi? Siwezi bwana.